Cha ukombozi wa watu Chauma, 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 chama cha ukombozi wa watu Chauma,
Chauma moja. Itikadi imezingatiwa.
Chauma, Chauma,
Chauma.
chama cha ukombozi wa watu Chauma, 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 chama cha ukombozi wa watu Chauma.
Hello, hello, hello. Chauma. Daima heshima itabakia kwa mzee Hashim Rungwe, mwasisi wa chama taifa la Tanzania. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Bendera, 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 bendera.
Chauma, chama kubwa.
Twe, twe, twe.
Chauma, Chauma, chama cha ukombozi wa watu Chauma,
Chauma. Hiyo, hiyo, hiyo. Chauma moja.
Chauma, Chauma, chama cha ukombozi wa watu Chauma,
Mikono, mikono. Itikadi imezingatiwa.
Chauma, Chauma, chama cha ukombozi wa watu Chauma, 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 chama cha ukombozi wa watu Chauma.
Chauma. Hello, hello, hello. Chauma. C4C. Chauma for change. Bendera, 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 bendera.
Kiriba, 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 Kiriba.
Bendera, bendera, bendera.
Nchi nzima,
Ishu nzima ni Chauma.
mikoa yote tunatesa kwa zamu.
Eh.
Yesu asifiwe. Chauma, leo ni siku ya furaha, siku yenye heshima na siku ya matumaini mapya kwa jimbo letu la Same Magharibi. Nimesimama mbele yenu nikiwa mnyenyekevu, lakini mwenye moyo wa matumaini makubwa. Baada ya kurejesha fomu yangu na kuomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya chama chetu pendwa Chauma katika uchaguzi wa mwaka huu, mwaka 2025. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya na uzima, na pia kwa kutupatia sisi sote nafasi ya kushiriki katika safari hii ya kihistoria kuleta mabadiliko chanya kwetu sisi wananchi wa jimbo la Same Magharibi. Pili, nawapongeza viongozi wetu wa Chauma ngazi ya taifa, wilaya pamoja na kata na vijiji kwa kuendelea kuimarisha chama chetu, kuendeleza misingi yake ya haki, usawa na maendeleo ya kweli na pia hofu ya Mungu. Ndugu zangu, nimeamua kugombea nafasi hii si kwa sababu za kupata heshima yangu binafsi, lakini kwa sababu ya mapenzi makubwa nilionayo kwa watu wa Same Magharibi. Jimbo letu lina changamoto nyingi: ukosefu wa ajira kwa vijana, changamoto za miundombinu, huduma za kiafya, elimu, maji, sambamba na ukosefu wa fursa za kiuchumi. Hizi si changamoto za kuwaletea lawama wengine, bali ni changamoto za kushughulika kwa vitendo, na hivyo mtu wa vitendo ni mimi Gervas Mgonja. Naamini kwa kupitia sera za Chauma tunaweza kugeuza changamoto hizi kuwa fursa. Tutahakikisha vijana wanapata mafunzo ya ufundi, mikopo nafuu na ya kuanzisha biashara. Tutaboresha huduma za afya kwa kupeleka vifaa tiba, kuongeza wataalamu katika zahanati na vituo vya afya. Hapa nitazungumza kidogo. Tumekuwa tuna viongozi wasiojali watu wao kwa miaka 20. Nimewahi kumwona mbunge wa jimbo hili la Same Magharibi mara moja akisimama katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kipindi cha maswali na majibu. Alimuuliza waziri wa afya, akamwambia Same tuna shida ya vifaa tiba. Nikamwandikia Mathayo message, nikamwambia kakangu, ni bora usingezungumza, na hakunijibu. Hakuna mbunge unaoweza ukasema tuna shida ya vifaa tiba. Serikali haiwezi kubeba makontena na kuleta vifaa tiba Same. Lazima uwe na vipaumbele kwamba kituo chetu cha afya cha Chome na cha Hedaru Kina shida 1 2 3. Huyo ndiye mbunge anayejitambua. Ukisema vifaa tiba, hii nchi ni kubwa, hawezi kuleta malundo ya vifaa tiba jimbo zima, lazima uende na vipaumbele. Na nilimwandikia message nikamwambia ni bora usingezungumza, inaonekana hujajipanga, na ndio maana tumepata hasira, tunataka nafasi hii ili twende tukatendee haki watu wa Same. Tutaimarisha elimu kwa kuelekeza kwa kujielekeza kwa walimu, vitabu na miundombinu wa shule. Hata haya tunayazungumza kwa sababu hatujawahi kumuona mbunge wetu akizungumzia shule zetu, akizungumzia walimu wetu. Yeye anakuja juzi anatuambia na makatapila yanatusaidia nini? Chauma. Sambamba na hayo, tutahakikisha tunaboresha miundombinu ya maji, kuimarisha upatikanaji wa maji safi na salama katika kila kona ya jimbo letu. Tunaona serikali wamejitahidi kwa swala la maji, lakini tutaendelea kusukuma kuhakikisha tatizo hili linaisha kabisa katika jamii yetu ya Same. Ndugu zangu, leo nimekuja kwenu kurejesha fomu, bali nimekuja kuomba ridhaa, kuomba imani na kuomba mshikamano wenu. Safari ya kuleta mabadiliko inahitaji mshikamano wa wananchi wote bila kujali dini, kabila wala rangi. Mwisho, ninawaahidi kwamba nikipewa nafasi ya kupeperusha bendera ya chama changu, nitakuwa balozi wa kweli wa wananchi wa Same Magharibi. Nitasimama imara bungeni kuibua hoja zenu na kuimarisha hoja zinazoleta maslahi kwa watu wa Same. Katika hili niwaombe tushikiane kwa pamoja. Tushirikiane kwa pamoja bila kujali itikadi zetu za kisiasa. Wote tuwe kitu kimoja kuhakikisha tunaleta maendeleo katika jimbo letu. Kauli mbiu yetu ni hii: Same Magharibi, Same mpya, maendeleo, msiogope, tutashinda. Asanteni sana. Nina maneno machache ya kumalizia, katibu wa mkoa, ya kuomba wanasame. Ndugu zangu, kazi tunaifanya ni kazi ngumu sana. Ni kazi ya kujinyima, kunyima familia, kuja kupambana kuhakikisha jamii yetu inapata mabadiliko. Ni mwaka wa 16, pengine na wanyima watoto wangu haki zao, wazazi wangu pale ng'ambo, pengine na wanyima haki zao kutoka kwa mtoto wao kwa sababu ya kupigania haki ya watu wa Same. Niwaombe safari hii tutoe tofauti zetu za kabila zetu, za dini zetu na vyama vyetu. Hii safari lazima hichi kitu kieleweke. Mimi nawaambia Chama cha Mapinduzi, kama wanajidanganya chaguzi zote walizozoea, safari hapana. Tutahesabu kura zetu na tutatangaza matokeo. Tuko tayari kwa lolote. Sina deni kwa mtu yoyote hapa Same. Hii kazi nimeifanya kwa uaminifu mkubwa mno. Na waomba tuimalizie. Simwogopi mtu, namwogopa Mungu. Serikali ya Same inajua nimekuwa na siasa za kistaarabu mno. Namuomba OCD wa Same, na muheshimu sana. Leo ameanza vibaya na sisi. Na hili OCD sikiliza, hatutalivumilia tena. Tumekuwa watu wa kushaurizana, tumekuwa kuja ofisini kuzungumza, sio kutuletea mapolisi kutuzingira. Hatutakubali tena. Chama cha Mapinduzi waacheni tupambane nao. Mathayo acheni tupambane naye. Uchaguzi uliopita wao wenyewe kwa maana hawana siri, wananiambia wewe ndio ulistahili kuwa mbunge, umeibiwa kura. Wanakuibia kura afu wanasema tumemhonga. Mgonjwa ahongwe. Sasa kama mimi nilihongwa, kaacheni uwanja wazi tuone nani mwanaume safari hii. Huwaga katibu wa mkoa utanisamee, sinaga maneno haya, kwa wengine watanishangaa siku ya leo, lakini kuna mambo yanaumiza. Acheni tena tufanye kazi kwa mara nyingine kwa wivu mkubwa mno. Watu wetu wanalalamika. Mimi nilikuwa shabiki mkubwa sana wa kusubiri kura za maoni za Chama cha Mapinduzi. Baada ya matokeo kutoka Chama cha Mapinduzi yalivyotoka, Nilijikuta nimekosa furaha. Watu wengi wakanipigia simu, nikamwambia ni wakati namhitaji Mungu mno, kwa sababu najua macho yanaangalia kwangu. Hii kazi naenda kuifanya kwa mara nyingine. Huu mzigo ni mkubwa, ni mgumu na ujua. Naenda kufanya hii kazi tena. Yale matumaini ya watu wa Same yananitazama tena. Mungu nisaidie. Wengi walinipigia simu tena ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nimemuomba Mungu kwa siku kadhaa. Mungu ameniambia nenda, na mimi ni mjasiri kweli kweli, na hii kazi nitaifanya. Kwa hiyo niwaombe tuwe na mshikamano. Chama changu kikinipa ridhaa, na waahidi, nasikilizeni, tutafanya kazi ambayo haijawahi kufanywa Same. Yaani ile ya mwaka 2020 nitamchoto, sawa? Safari nitakuja kwenye kata zenu, sawa? Nitatumia usafiri wa helikopta, sikiliza, nitatumia magari, tutatumia bodaboda, tutatumia miguu, lakini lazima kieleweke. Yaani yo chome, vudae, suji tae, tatua na mwewe, sawa? Maana yake ni nini? Hatuna muda wa kupoteza. Mimi niwaombe sana, tumtangulize Mungu mbele. Simu ni nyingi sana kwa Wapare walioko nje ya Same, walioko hapa. Simu kutoka Chama cha Mapinduzi ndo zimezidi kwangu kuwa nyingi. Niwaombeni tutulie, tumwamini Mungu, tumtangulize Mungu, kwa maana bila Mungu hatutafanikiwa. Ila Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Yaani hawatatujia kiboyaboya na sisi tukawasikiliza, sawa sawa. Hayo maarifa sikatupa, tutapambana nao, sawa. Mimi nawashukuru sana. Nisianze kuhutubia, sijapewa ridhaa, sije nikapata kigezo cha kukatwa na katibu wa mkoa. Asanteni sana, karibuni sana. Mimi nawapenda, nyosha mikono juu. Mko tayari kwa mapambano?